Wajasiriamali waliofanikiwa ndani ya SIDO.
Mimi naitwa Profesa Bendatunguka Tiisekwa. Kwa utambulisho zaidi, mimi ni mshauri wa kongano la wasindikaji wa vyakula Morogoro, lakini pia ni mkurugenzi wa Kihonda Food Processing Business Vocational Education Training Center. Lakini napenda pia niseme kwamba kwa upande mwingine ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, na kwa mwaka jana mwaka 2024 ni mshindi wa tuzo ya taifa ya ubora, na kwa mwaka 2025 ni mshindi wa tuzo ya ubora katika nchi za SADC ambayo tutaipokea hivi karibuni. Karibu sana katika kituo hiki. Kituo hiki cha wasindikaji wa vyakula Morogoro kinaunda wajasiriamali tuseme kampuni 12 ambapo tumejiunga katika mtindo wa cluster au kongano ambayo misingi yake ni kuleta ushirikiano kati ya wajasiriamali, kwa maana kwamba tunafuata utaratibu ambao unazungumzia utatu, kwa maana ya kwamba kuna wasindikaji sisi ambayo ni tuseme private sector, lakini kwa upande mwingine kuna vyuo na watafiti ambao ndio sehemu za kutokea ubunifu, na kwa upande mwingine ni serikali ambayo inashughulika na namna ya kuendesha biashara, sheria na taratibu zingine. Kwa hiyo kama nilivyosema, tuko vikundi au kampuni 12. Tumeanza kampuni yetu kuanzia mwaka 2006 na tumekuwa tunashughulisha na usindikaji mbalimbali. Tumepata mafanikio makubwa sana katika kuboresha bidhaa, katika utendaji na katika masuala mambo mengi ya biashara yetu. Katika shughuli zetu tuna wadau wa aina mbalimbali, mdau mmoja wapo akiwa ni SIDO, shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo, na sisi tangu tumeanza tumekuwa nao kwa ukaribu. SIDO imetunufaisha kwa njia mbalimbali. Njia mojawapo ni katika kupata mafunzo katika njia ya kuweza kutoa bidhaa bora. Tumepata mikopo, baadhi ya wanachama wetu wameweza kupata mikopo kwa ajili ya kuboresha biashara yao, lakini pia kuna suala la gharama za maonyesho kwa mfano ya kitaifa au ya kutoka nchi za nje ambako mtu mmoja mmoja asingeweza, lakini SIDO imekuwa inatushika mkono, tunakaa kwenye banda lao na kuweza kuendeleza biashara yetu. Swala la mentoring wameendelea kulichukulia uzito, na tunashukuru kwamba katika kampuni zetu 14 wakati tulipoanza hakuna hata moja ambayo ilikuwa imeshasajiliwa BRELA. Sasa hivi wengi wameshasajiliwa, lakini pia tumekuwa na mambo ya barcodes tumeweza kupata kitu kikubwa sana katika kongano letu. Tulipata msaada wa serikali kwa ajili ya kubuni unga wa lishe ambao ni salama, hauna sumukuvu, lakini pia unga huo una virutubishi, yani micronutrients za kuweza kumfaidisha mlaji na hasa watoto. Unga huo tumeweza kukamilisha uko sokoni, lakini sasa hivi tunajitahidi kuutangaza ili watu waweze kujua na hatimaye tuweze kuwafikia watu wengi waweze kufaidi. Mbali ya zao hilo, unga huo, basi katika makampuni 12 yanashughulika na bidhaa mbalimbali ikiwepo mvinyo, ikiwepo mafuta ya alizeti, ikiwepo jamu, ikiwepo siagi za aina mbalimbali. Hiyo imefanya kwamba tuweze kutokana na uzalishaji bora imetufanya kwamba tuweze bidhaa zetu ziweze kukubalika, na tayari bidhaa zetu tatu, hiyo unga wa lishe, soya na maembe yaliyokaushwa, yana nembo ya ubora ya TBS. Hiyo ilituwezesha kuanzia mwaka juzi tuliweza kuuza unga wa mashelisheli, lakini pia na maembe yaliyokaushwa hadi Marekani. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tunaendelea. SIDO ni mdau wetu mkubwa sana, ametusaidia, lakini pia tuna wadau wengine kama TCCIA na wote hawa wanachangia maendeleo yetu. Tutaweza kujionea baadhi ya shughuli zinazoendelea, wasindikaji wakiendelea nazo na jinsi wanavyoangalia taratibu za usalama na ubora wa chakula.
Wajasiriamali waliofanikiwa ndani ya SIDO.